Life Fitness. Showtime.
Bwana mheshimiwa, mechi bwana bila utata wala nini. Wamechukuliwa nyumbani nini mwenzetu mkubwa na jina kubwa nini mkongwe. Ushaona bwana, umetuchukulia sisi ma underground kama ndio leo tutakukandamizwa kila siku. Sema hii mechi wamependelea. Ila naomba kabla mwaka hujaisha nikutana naye tena leo kwa mara ya pili. Alafu tuonyeshane tena kazi kwa mara ya pili. Hii wameleta mambo ya nyumbani na wakitaka nikutane naye tena kwa mara ya pili. Alafu tuonyeshane tena kazi mara ya pili. Hii mara ya kwanza wamempa. Wampe tena mara ya pili. Kwa sababu majaji wanachukua, sisemi nini, lakini mechi wamempa bila utata. Bila utata wote yani. Ila sio fair, sio fresh. Kama tunaamua kucheza tucheze, haki itendeke, kwenye haki pepe haki, kwenye nini yani ifanyike inavyotakiwa, tusoele kwa kuwa huyu mdogo huyu mkubwa basi mkubwa abebwe, mdogo akandamizwe. Sio fair. Ngumi zende wote tunataka tucheze, wote tunataka tutoke, tunataka tukue kimchezo. Sasa tunakandamizana hivi wenyewe kwa wenyewe. Ugenini tunaenda kufanya nini? Mgeni ndo kama hivyo, ndio matokeo yake watu wakiongea kina Dula kina Ibra wanaonekana kama wewe wanakionea chama, lakini hamna nini, sawa. Sisi tunashukuru Mungu, matokeo fresh. Ila alichokifanya sio fair.
Kiukweli matokeo hayako sawa na sio haki. Kama kuna kazi nyingine ambayo wanaweza katuchagulia tukafanye, kama tukubebe mizigo tukauze nyanya bora, lakini kwa staili hii vipaji vingi vitapotea katika tasnia ya boxing. Kwa staili hii naweza kusema ndo yale ambayo Loren anayasemaga, anafanya jambo linazimwa jambo, dakika ya mwisho wanataka watu wakilishe, sio wenye viwango vya kimataifa. Tunahitaji watu ambao wenye viwango vya kimataifa. Leo unamsaidia mtu ambaye tayari career yake imeisha. Dogo Janja anakuwa na ndo kwanza sasa hivi ameshaonyesha yeye kuwa ndo mwanga wa jamii. Sasa inakuwaje kama leo ndoto zake mapema unazikatisha? Kiukweli hii imekuwa sio challenge upande wetu, na kama mimi binafsi kwa staili hii, kwa mechi kama hizi zinazokuja huku Uswahilini zinaweza kutufanya tukaage tu na wake zetu na watoto zetu. Kwa hii staili waliomfanya hivi ni ukatili ambao mimi tangu nizaliwe na uona kwamba ni dhambi. Hii ni dhambi. Sijui umeelewa. Ulingo umegeuka kama nani zizi la vingunguti. Mtu kachanika, mtu anapokea panchi kali, mtu anapigwa ngumi ambazo unaona kabisa huyu baada ya miaka 5 mbele anakuwa chizi. Lakini wapi, unatoa matokeo ambayo hata upande wao wanafurahia tu, lakini sio kwa asilimia 100. Kiukweli naomba kwa upande huu boxing irekebishwe. Na kwa staili hii huku mazingira Manzese Manyara tutashindwa kuja, bora tusubiri ngoma hadharani, mambo ya Azam. Kwa staili hii wanatuvunja moyo.
Cha kwanza napenda kushukuru Mungu kwa kumaliza salama fight. Napenda kuishukuru kambi yangu Kaseba Gym na wanangu wa Mbagala B Combination, wanangu wa taasisi yote Mbagala kwa Mponda kwa kunipa support. Tupo pamoja. Fight nilijiandaa vizuri tu. Ya ndio watu wadogo ndio wanakuja na changamoto, lakini fight nilijiandaa, sema nilikuwa anda sana ni kwa sababu ni muda mrefu sijapigana. Lakini yote na yote Deo Samuel amerudi. Deo Samuel amerudi. Utarajie mazuri ya mashabiki zangu, watarajie mazuri kutoka kwangu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Deo Samuel, Anwar Mlawa wameonyesha mchezo mzuri, mchezo ya level ya juu, watu wote wamekubali, wadau wa ngumi wameridhika, hakuna aliyebisha kutokana na maamuzi wa majaji. Hatujabahatika kumlaza bondia yoyote kwa sababu mabondia tuliopigana nao ni wazuri na ni wagumu. Kwa hiyo tumefanikiwa kushinda kwa majaji wote watatu by unanimous decision. Majaji wote watatu wametupa matokeo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumecheza vizuri. Kwa hiyo this is the comeback of the Kaseba Gym. This is the comeback of Deo Samuel. This is the comeback of Anwar Mlawa. We are back. We are back and we are back again. Get ready, ready to rumble. Tupo tayari kupambana na bondia yoyote, mkubwa mdogo, sisi tumekuja kufanya kazi. Kwa hiyo mikono inaongea ulingoni, sio mdomo. Nimemaliza.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.